شهر الله موعد الرحمة السماوية العظيمة، شهر الله باب فتحة خالقي ودي النعيمة.
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mab'uthi rahmatan lil alamin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Ahibati wa a'izai, uhayikum bitahiyati al-islam al-mubarakah, ala wa hiya salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, leo hii ikiwa ni siku ya 15 katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi taufiki, siha na afya njema ya kuweza kuifunga siku hii ya leo. Wapo wengi ambao walitamani waungane nasi katika ibada hii, lakini kwa sababu moja ama nyingine hawakuweza kuipata taufiki hiyo. Leo hii tukiwa tunaendelea na darasa zetu hizi, darasa ambazo zimekuwa zikichambua na kuelezea dua ambazo yatupasa sisi kuzisoma kila siku katika mwezi huu wa Ramadhani. Siku hii ya leo ya 15 ikiwa kuna dua maalumu, dua ambayo yatupasa sisi tuisome siku hii ya leo. Dua hii inaanza kwa kusema Allahumma rzuqni fihi ta'ata al-khashi'in, ewe Mola wangu wa haki, niruzuku mimi katika siku hii ya leo taa ya wale wenye kunyenyekea kwako wewe. Siku hii ya leo unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale waja wake wenye kufanya ibada kwa unyenyekevu, wenye kumwabudu kwa unyenyekevu, Mwenyezi Mungu waja wake wale ana daraja ambalo amewapa kutokana na kumnyenyekea, kutokana na kuwa dhalili kwake yeye. Mwenyezi Mungu anawapa daraja kubwa, anawapa daraja tofauti na watu wengine. Sasa wewe leo hii unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe akuruzuku taa ya wale wenye kunyenyekea kwake yeye, wale kama vile ambavyo wale wenye kunyenyekea, wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu wanavyomtii na kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi na wewe uwe uko vile vile. Yaani kwa ufupi, unamuomba Mwenyezi Mungu akujalie wewe huwe ni miongoni mwa wenye kumnyenyekea yeye Subhanahu wa Ta'ala. Ili tuweze kuwafahamu hawa watu wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu ni wakina nani, inabidi tuangalie mudhad wa watu hawa ni wapi. Mudhad, kinyume cha watu wenye kunyenyekea, ni wale watu ambao ni wenye kutakabbar katika hii ardhi, ni wale watu wenye kutakabbar, ni wale watu wenye vibri, ni wale watu wenye kujikweza, wale watu ambao wao wanaona lolote muda wowote wanao uwezo wa kulifanya. Unaporejea katika riwaya, Al-Imamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi anawaelezea hawa watu wenye kutakabari ni wakina nani. Al-Imamu Ali kwanza katika riwaya ndefu tabaan anatutahadharisha na hawa watu, anasema ala falhadhar alhadhar, tahadharini, tahadharini tena, min taati sadatikum, kuwatii hawa mabwana zenu, wa kubaraikum, na hawa wakubwa zenu. Lakini ni wapi? Alladhina takabbaru an hasabihim, wametakabbar, wamejaa, wamejikweza katika nini? Kuepukana na asili zao, wameacha asili zao, Wakajikweza, wamejisahau ni wapi ambako walitoka, wanajisahau ni wapi walipotoka, wanajiona wao ndiyo kila kitu, wanaweza wakafanya lolote wanalolitaka na kwa muda wowote. Watarafau fauqa nasabihim, la ilaha illa Allah, wakajikweza zaidi kuliko nasabu zao. Hata zile nasabu zao pia wakazikana na wakajiona wao wako juu zaidi ya zile nasabu zao. Wa alqau lhajinata ala rabbihim. Angalia hawa watu, Mungu atuhifadhi na atujalie, atuepushe tusiwe katika hawa watu. Anasema watu hawa ni wale ambao mambo mabaya machafu ya kifedhuli wanamnasibishia Mwenyezi Mungu. Kila jambo la kifedhuli kazi yao ni kumnasibishia Mwenyezi Mungu. Kila jambo baya wao wanamnasibishia Mwenyezi Mungu. Kila jambo la kidhalili wao wanamnasibishia Mwenyezi Mungu. Hawa ni watu ambao ni wenye kutakabari katika hii ardhi. Hawa ni watu ambao ni mutakabbirin. Wajahadu llaha ala ma sanaa bihim mukabaratan liqadaihi, la ilaha illa Allah. Yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaneemesha, neema zake Mwenyezi Mungu amewapa, wao wanakuwa ndio wa kwanza kwa ukinzani na vile vile kukanusha zile neema za Mwenyezi Mungu. Riwaya ni ndefu tabaan, mpaka mwisho mwisho mwa riwaya Al-Imamu Ali anawaita hawa watu kwa kusema ni wakina nani? Arkanul fitna. Hawa ndiyo nguzo za fitina. Hawa ambao ni mutakabirina ndiyo nguzo za fitina, kufitinisha, kuleta fitina zilizojaa katika huu ulimwengu. Ghadhabu ya Mwenyezi Mungu inashuka kwa ajili ya hawa watu. Ghadhabu ya Mwenyezi Mungu inaenea kwa watu wote. Kwa sababu ya nani? Hawa mutakabiri. Kwa hiyo unamuomba Mwenyezi Mungu katika dua hii ya leo asikujalie huwe ni katika hawa mutakabirina, bali kinyume chake akujalie wewe uwe ni mwenye kuungana pamoja na wale wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Riwayati zipo nyingi ambazo zinaashiria athari mbaya ya hawa mutakabirina, na vile vile zinaonyesha kheri na neema kubwa walizokuwa nazo hawa khashiin, wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Kutokana na muda hatutoweza kuziainisha zote, lakini riwaya ambayo al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi anainukuhu, amesema al-Imamu Sadiq qal fima auha Allahu azza wa jalla ila Daud, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu alimteremshia wahi Nabiullah Daud alayhi salam. Alisemaje Mwenyezi Mungu? Qal, alisema kumwambia Daud, ya Daud, ewe Daud, kama anna aqraba an-nasi min Allahi almutawadhi'in, kama anna aqraba an-nasi min Allahi almutawadhi'un, kadhalika ab'adu an-nasi min Allahi almutakabbirun. Ewe Daud, kama vile ambavyo watu ambao wapo karibu zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni wale ambao wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, almutawadhi'un, ambao wanatawadhu, wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu, ambao ndio hawa khashi'un, ambao ndio leo sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu urzuquni fihi ta'ata al-khashi'in, kumuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku taa ya hawa watu ambao ni wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, ambao ndio wapo karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Lakini kinyume chake al-mudad, kinyume cha hawa watu, je, wako wapi, wako vipi na Mwenyezi Mungu? Al-Imamu Sadiq anasema kadhalika abadu nnasi min Allahi almutakabbirun, watu ambao wako mbali zaidi na Mwenyezi Mungu ni wale wenye kutakabari. Hivyo dua hii ya leo tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweke mbali na hawa watu wenye kutakabbar, na kinyume chake atujaalie tuwe ni miongoni mwa hawa watu wenye kumnyenyekea, na aturuzuku taa ya hawa watu wenye kumnyenyekea. Katika dua tunaendelea Dua ya leo inaendelea kwa kusema washraha fihi sadri biinabati lmukhbitin. Mwenyezi Mungu, unamwomba Mwenyezi Mungu katika siku hii ya leo kifua chako akikunjue wewe uweze kutubia toba ya wale watu ambao toba zao ni toba za kweli, ni toba za kutokurejea katika makosa. Wanadamu, suala la kufanya makosa kwetu sisi ni kitu cha kawaida, imekuwa ni kitu cha kawaida. Kitendo cha kumwasi Mwenyezi Mungu kwetu sisi kimekuwa ni kitu cha kawaida. Kitendo cha kutokuleta na kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha kwetu sisi imekuwa ni kitu cha kawaida. Lakini kinyume chake, kitendo cha kutubia kwa Mwenyezi Mungu, kurejea kwa Mwenyezi Mungu, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwetu sisi limekuwa ni swala zito sana. Mwanadamu anakumbuka tu kumwasi Mwenyezi Mungu, lakini hakumbuki kuleta toba na maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Katika siku hii ya leo unamuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe ni mja wake dhalili, umemwasi Mwenyezi Mungu, umefanya madhambi, umeleta yale ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Unamuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, ukimuomba kwamba kifua chako akifungue, akupe taufiki uweze kukumbuka kuleta toba na msamaha. Tena si toba ya kawaida, bali ni ile toba ya wale watu ambao toba zao wakitubu kwa Mwenyezi Mungu hawarejei tena katika makosa. Bi amanik, kwa amani yako, ya amana alkhaifin, ewe ambaye unawapa amani wale wote wenye kuhofia. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi, tuwe ni wenye kuleta yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha na kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza. Vile vile tuweze kusoma dua hii ya leo, dua ambayo inasema kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma rzuqni fihi ta'ata al-khashi'in washrah fihi sadri biinabati al-mukhbitin biamanik ya amana al-khaifin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
ببهائك كله. اللهم إني أسألك من جمالك بأجمله وكل.